Kumewaka haswa katika siasa za Kenya. Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV, naomba ukaweze kunifuatilia ni kuonyeshe hali halisi ya siasa humu nchini. Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi amesalimu amri yeye mwenyewe. Kwa nini amesalimu amri? Ni kivipi ameweza kusalimu amri? Hayo ndio naenda kukuonyesha na kuyajibu haswa katika kanda hii. Sasa iko hivi. Kwa majuma mawili yaliyopita, mwandani wa Rais William Ruto ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Nandi, Samson Cherargei, Ruto alimwambia atangaze hatari haswa kwa wale ambao wanashikilia viti kubwa kubwa serikalini na wako na chama za kisiasa ama vyama vya kisiasa ambavyo wanaendesha, watangazie kwamba nitawang'oa. Samson Cherargei hakuchelewa, hakukawia, akatangaza akasema ya kwamba yeyote ambaye yuko na chama cha kisiasa na yuko chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza avunje chama chake cha kisiasa, la sivyo tutamung'oa. Nikukumbushe vile alisema, kwa sababu hii ndiyo imeunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia, kisha baadaye nitakuambia vile Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi amesalimu amri mwenyewe baada ya Samson Cherargei kutangaza hatari hii. Tumsikize Samson Cherargei vile aliweza kutangaza.
Mimi nataka niseme tunaunga mkono ile umoja ya UDA na ODM, ndio 2027 tuunde broad based government, tupatie Rais William Ruto two term, aendelee miaka 10 asukume, kwa sababu sioni wenye wanapingana naye. Kuna haja, tuko na meli kubwa na wewe unatembea na marekebu. We want those small parties under Kenya Kwanza affiliates to fold themselves up. Let us form a UDA. We want to ask them wavunje hiyo chama ndogo ndogo, tuingie kwa meli kubwa ambayo inaitwa UDA. Wale wasipovunja chama UDA na Rais William Ruto ikirudi 2027 hawatapata hata kiti ya waziri ama viti ya uspika.
Sauti hiyo ni ya Samson Cherargei ambaye ni seneta wa kaunti ya Nandi ambaye ni mwandani wa Rais William Ruto na alichaguliwa kupitia chama cha UDA. Akasema ya kwamba wale ambao watakataa, kwa sababu kuna vyama vingi ambavyo vimeunda mrengo wa Kenya Kwanza, wale watasusia kuvunja vyama vyao vya kisiasa tutawafukuza waende nyumbani, hawatapata uwaziri, hawatapata uspika. Nani alikuwa analenga? Mmoja ni Amason Kingi kwa sababu ako na chama chake cha kisiasa ambacho kinaitwa PA. Mwingine ni waziri ambaye anaitwa Alfred Mutua, ako na chama ambacho kinaitwa CCM, MCC I mean, yaani Maendeleo Chap Chap. Na mwingine ni spika wa bunge la kitaifa ambaye anaitwa Moses Wetangula, ako na Ford Kenya. Akawatangazia, ikiwa mwendi kuvunja vyama hizi za kisiasa tutawafukuza katika serikali ijayo, hamtapatikana. Sasa spika wa bunge la Seneti Amason Kingi ambaye yuko na chama cha PA, yeye amesalimu amri, amesema hivi: katika uchaguzi ujao wa 2027 chama changu cha PA hakiwezi kusimamisha mwanasiasa kuwania kiti chochote humu nchini, iwe ni wakilishi wodi, iwe ni ugavana, iwe ni useneta, uwakilishi wa kina baba, ugavana, chochote ama urais. Hatuwezi kusimamisha mwaniaji yeyote. Tusikize. Amesalimu amri yeye mwenyewe, tusikize.
Nataka niwatangazie rasmi, na baada ya mikutano ile ambayo tumekuwa nao na Mheshimiwa Rais, kwamba mwaka ujao chama cha Pamoja African Alliance hakitaweka wagombezi katika nyadhifa yoyote, na lile jeshi ambalo lilikuwa nilisimame kupitia chama cha PAA, lile jeshi lote sasa litasimama likipeperusha bendera ya UDA.
Lakini kuomba ikiwa unatazama na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sauti hiyo ni ya Amason Kingi. Yeye amesalimu amri, kumaanisha amekubali kuvunja chama chake cha kisiasa cha PA na kuingia katika UDA. Now, I want to put this into perspective so that we can really understand what is happening in Kenya Kwanza coalition. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea na ni kwa nini Amason Kingi ameamua kusalimu amri? Number one, to save his position in the Senate. Sasa hivi yeye ni spika wa bunge la Seneti. Akaona sasa tumetangaziwa hatari, tusipovunja vyama hizi ambazo tunashikilia hatuwezi kubahatika. Ikiwa Ruto ataunda serikali 2027 tutapatikana nje, kwa sababu tushatangaziwa hatari kwamba tukienda na vyama hizi za kisiasa tutafungiwa mlango, siwezi kupata kiti hiki cha uspika. Yeye akasalimu amri akasema nimekubali mkubwa. Sasa PA hakiwezi kusimamisha mwaniaji yeyote, lakini it's because of what we call self political interest. Ili afaidike yeye mwenyewe akabidhiwe nafasi hii ambaye anashikilia kama spika katika bunge la Seneti. Sasa wale ambao tunasubiria sasa hivi ni Moses Wetangula, tuone kama atavunja chama chake cha kisiasa cha Ford Kenya. Tunamsubiria, ingawa yeye ni mjanja kisiasa, yeye hawezi kuvunja rais hivyo, kwa sababu waziri wa mambo ama kushughulikia nchi za kigeni ambaye anaitwa Musalia Mudavadi alikuwa na chama chake cha ANC. Yeye alivunja mapema, akasema mimi hapana, wacha niingie kwa UDA. Akaingia pale, ingawa mahakama iliweza kusema hawawezi kuvunja chama hivyo. Kumaanisha when we consider the relationship between Mudavadi and his appointing authority President William Ruto, uhusiano huu ni mzuri ikilinganishwa na Wetangula, kwa sababu Wetangula ameficha kadi ingine chini ya meza, hataki kuonyesha hii kadi ya Ford Kenya kuvunja chama hicho cha kisiasa. Lakini nani, Mudavadi yeye aliweka kadi zake zote mezani, akasema mimi nimekubali. Na mwingine ambaye tunasubiria sasa hivi tuone kama atachukua hatua kama hiyo ni Waziri Alfred Mutua ambaye alikuwa gavana katika kaunti ile ya Machakos. Tuone kama atavunja chama hiki chake cha kisiasa cha MCC, Maendeleo Chap Chap. La sivyo wajiprepare psychologically, if at all Ruto akibahatika kuunda serikali, watazama watakuwa nyumbani. What do you think? Unafikiria Moses Wetangula na Alfred Mutua watavunja vyama vyao vya kisiasa? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo na hatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye, lakini kuomba ikiwa unatazama na hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.